Tukio zito na baya ambalo lilifanyika kwenye studio ya S2kizzy ambayo ni miongoni mwa studio zilizotengeneza mziki wa watu wengi sana, ukiwemo waimbaji wa Injili, lakini pia wanamziki. Tunajua kwamba amekuwa ni producer mzuri wa WCB, lakini pia ni producer mzuri wa wanamziki wengine wakubwa sana. Sasa imetubidi tumpafute dada yake mrembo ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi ya mziki vile vile, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akishinda na maproducer. Unajua kazi ya mziki wanafanya mpaka usiku, na hata ile tukio lilivyojitokeza ilikuwa ni majira ya usiku sana sana. Tuongee na dada yake tusikie yeye anatuambia nini, amelichukuliaje, lakini pia kuna vitu ambavyo amekuwa akivifanya kile linapoitwa leo vya kusaidia watu, ili tukio kwa upande wake pia litakuwa limemgusa kwa kiasi gani. Kwanza dadangu, poleni.
Asante, asante sana, asante sana. Kiukweli ili tukio kiukweli limenigusa kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa amejishajipanga kwamba anaendelea na maisha yake, lakini wanatokea wanadamu au wanakwenda kumrudisha nyuma. Kiukweli inauma, inauma sana. Lakini yote kwa yote sisi tunasema kwamba tunamwachia Mungu. Mungu ndo atakayejua mambo yote, lakini sio vizuri kwa sababu mtu amepambana, amefanya kila fight, amefight afu I say inauma, inauma.
Ningetamani nifahamu kwa mazingira ambayo huwa mnaingia studio, maana wao walikuwa wanafanya kazi majira ya usiku. Kwa upande wako pia ni mwanamuziki, hebu tupe kidogo mazingira, namna ambavyo mnaenda kurekodi nyimbo zenu, kufanya nini mazingira ya usiku, huwa mnakuwa na hali gani, na hili linakuja inajitokeza pia kwa mazingira tu ya studio, huwa mnakuwa kwenye hali gani majira ya usiku?
Majira usiku inategemeana sana sana. Sometimes mtu unaweza hata usifunge studio. Kwa sababu unajua pale ni kila mtu anaingia, unajua hapa mimi ni kama vile duka. Mfano duka huwezi ukafika usiku eti nafunga duka kati wewe uko ndani ya duka, lazima uliache wazi. So hata studio ni hivyo hivyo, mtu anakuwa afungi, anajua tu hapa muda wote watu watakuja.
Watu watakuja.
Kwa hiyo ndio maana inaweza ikatokea tukio kama hilo, lakini ingekuwa kama mtu anafunga kabisa, mtu hadi anagonga anaingia, na anaweza akaja mtu akasema anakuja kurekodi pia. Hata ukifunga napo ni issue, sababu atakwambia na nyimbo yangu nataka nirekodi. So karibu huwezi ukajua ni kitu gani. Kwa hiyo ni kama imetokea kama ajali, inavyotokea ajali. Hatuwezi kusema kuna kitu alikosea au kitu gani ambacho alikifanya cha tofauti. Hii ni ajali kama ajali zingine. Yeah.
Yeah, kuna baadhi ya watu pia mitandaoni wamejitokeza akawa wanasema labda S2kizzy kuna watu ambao walikuwa wamegombana nao, hao watu wakawa wameleta watu wengine, hao wakawa kama wamegombana fulani, halafu wakaja wakasababisha vurugu. Kwa upande wewe producer S2kizzy, watu wengi wanamchukulia kama producer mpole sana, kama miongoni mwa producer ambao hawana maugomvi na watu. Wewe kwa upande wako huwa unamchukuliaje?
Ni kijana ambaye yuko vizuri, kwanza hana ugomvi na watu. Kusema kwamba swala la ugomvi mi siafiki sana, mi siafiki sana. Binadamu bwana, huwezi ukawaweza, huwezi ukawamudu wote kwamba eti wote wakuelewe Queen unafanya nini au unafanya, yani kwa ngumu. Kwa hiyo ni watu tu, tuseme ni watu, lakini kusema kwamba amegombana na watu, mi hainiingia akilini.
Ni Queen, ningetamani kufahamu kwa upande wako, tumezungumzia masuala ya muziki sana, au producer S2kizzy, wewe binafsi unafanya muziki wa aina gani? Kwa sababu pia nadhani wana Harzbion wangetamani kuanza kufuatilia.
Mi nafanya mziki wa Injili gospel, ya naimba pale mziki wa Injili. Wanaweza wakaingia YouTube wakaangalia kazi zangu. Wanaandika Queen Mwambengale pale, watakuta kuna nyimbo zangu zote pale. Na pia wanaweza hata wakanipigia simu pia.
Yeah.
Ya.
Na ningetamani kufahamu kwa nini uliamua kuchagua muziki wa Injili na sio muziki ambao anatengeneza S2kizzy na wasanii wengine na maproducer wengine pia?
Mimi nimeamua mziki wa Injili kwa sababu mziki wa Injili upo kwenye damu. Ya, ni muda mrefu sana nilikuwa napenda hicho kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninakifeel, yani ninapokifanya nasikia raha.
Okay.
Ya, napenda kwa sababu nasikia raha sana kufanya muziki wa Injili. Yeah.
Ni kitu ambacho umeingia kwenye uimbaji wa muziki wa Injili kwa sababu kuna baadhi ya watu, kundi la watu ambao unafahamiana nao ambao walikuwa wamekulia kwenye mfumo huo ama tokea zamani nyumbani. Kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukaingia huko?
Mimi kiukweli kuhusu kuimba mwenyewe najishangaa sababu toka nimezaliwa, yani mimi nina miaka 5, 7, nilikuwa nikiimba sana nyumbani, nimeimba Sunday school, nimeimba kwaya. So swala la uimbaji ni ambalo nimezaliwa nalo. Hakuna mtu ambaye amenifanya mimi eti nimemtamani fulani kaimba, nimetamani fulani, hapana. Ni jambo ambalo lipo muda mrefu sana ndani ya nafsi yangu ambalo lilikuwa linakuwa kidogo kidogo, linakuwa kidogo kidogo, hatimaye sasa ndio hivyo, na kupitia hii huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu, ndio maana nimeamua nifanye mambo kwa ajili ya jamii.
Okay. Queen, umezungumzia masuala ya jamii na masuala ya uimbaji na masuala haya ambayo kakako pia amevamiwa. Hebu niambie, inapojitokeza Unakuwaga na msukumo gani wa kwenda kusaidia? Kwa sababu pia tunaweza kutegemea usiku na utangazia unahitaji uende kufanya charity kwa ajili ya S2kizzy pia. Kitu gani ambacho kinakusukuma mpaka unajitolea kwenda kusaidia watu?
Yaani kitu kinachonisukuma waga napiga mahesabu, laiti ningekuwa mimi. Yaani ile tatizo anavyolipata mtu, hebu ligeuzie liwe kwako. Alafu unasema ningekuwa kwenye wakati gani? Unajua unavyojitokeza kumsaidia mtu anapata faraja sana. Anapata faraja sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta mimi nakuwa mwepesi kwa sababu ile tatizo linapomkuta mtu, rudisha kwako, sema mfano lingekuwa langu sasa hivi ingekuwaje? Ndivyo anavyopata mwenzangu ambaye limempata sasa hivi. Kwa lazima niende nikampe faraja, lazima niende nikamwangalie, vitu kama hivyo. Lakini kama mtu ana tatizo afu ulibebi, huwezi ukaumia sehemu yoyote. Huwezi ukaumia.
Okay, sawa. Na labda wangetamani watu kufahamu huduma yako ya kwenda kusaidia watu, utoaji wa vitu, huwa ni huduma ya design gani? Unaenda unawapa vitu gani mara nyingi, na ni watu wa design gani pia ambao huwa unawatembelea?
Sana sana nawatembeleaga sana sana ni watoto, tuseme kwa mfano kama watoto wa shule, labda lese vitabu, madaftari, peni, unaona vitu kama hivyo. Na sasa hivi sasa ninadili sana na wanawake, pad, pampers, vitenge, kanga, sababu wanahitaji vitu kama hivyo kwa sababu wanakuwa wanapata wakati mgumu sana, wanachafuka ovyo, kwa hiyo wanahitajika wajistiri nao. Kwa hiyo wanahitajika pad, pampers, kanga, vitenge, sabuni, vitu kama hivyo. Ikipatikana inakuwa ni nzuri nzuri sana. Yeah.
Na hebu nielekeze kidogo program ambazo ulishawahi kuzifanya kabla ya kipindi hiki cha leo kuweza kufika, kabla mimi kuja kuzungumza na wewe. Ni program gani ambazo ulishawahi kuzifanya za kusaidia watu na watu pia wakaitikia?
Ya program ambazo nishawahi kufanya ni programu hizi za watoto ambao wanaishi mazingira hatarishi. Ya nimeshazifanya sana sana sana.
Na Queen Mwambengare, bwana, kwanza jina lako ni kubwa. Ningetamani kufahamu unachokifanya na hiki ambacho umeamua kukifanya vina relation gani?
Hichi ninachokifanya ni kwamba ninatarajia kuzindua album yangu tarehe 29 mwezi wa 11 2020. Albamu hii nimeamua niitoe ili kwa sababu ya watu wanawake tuseme ambao wanaishi mazingira magumu, pia ni wagonjwa, na ugonjwa sana unaotesa kina mama ni saratani ya matiti, kansa ya kizazi, kuna shingo ya kizazi. So nimeona kwamba wanapata tabu sana, na mimi nijitahidi sana kusaidia. Mimi kama mimi Queen pale Ocean Road nishasaidia saidia sana, lakini sasa ninaona haitoshi kwa sababu mahitaji ni mengi sana, sometimes kushinda hata uwezo wangu. So nikaamua nitoe hii album ambayo ikifanyika siku ya uzinduzi, chochote kitakachopatikana siku hiyo, ili niende kusupport kule wagonjwa. Na pia peke yangu haitokuwa nzuri, napenda hata pia nawe mwananchi ambaye uko tayari kuungana katika nami kwenye hii kampeni, Mungu atakubariki sana, maana yake itakuwa ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana.
Ni Queen, ningetamani kupata experience kidogo ya kazi ambazo huwa unazifanya. Ulishawahi labda kuingia kwenye sehemu nyingine, hospitali fulani, hospitali fulani kwa ajili ya kufanya hiki ambacho nataka kukifanya, ama hiki kitakuwa ndio kituo chako cha kwanza?
Hapana, nishawahi kwenda mimi kama mimi pale Ocean Road, nishawahi kufanya hicho kitu, lakini sikuenda ile kama ile rasmi. Unajua sikuenda kwamba na vibali na, lakini niliamua kwenda mimi kama mimi mwenyewe, nikaonana na wagonjwa kadhaa na nikawasaidia. Kiukweli hali ya pale sio nzuri. Hali niliyoikuta pale sio nzuri kabisa, na ilinipain sana, niliumia sana. Nikasema nitafanya nini kwa ajili ya hawa watu? Nitafanya kitu gani kwa ajili ya hii jamii? Maana yake nikaona kwa vile mimi ni mwimbaji, naimba nyimbo za Injili Tanzania, kupitia hii karama ambayo Mungu amenipa, nifanye kitu mbele kwa ajili ya hawa watu. Ndio hicho kitu ambacho nimekifanya, nimepambana, nimerekodi, nimetoa DVD ili mradi niweze kufanya hicho kitu. Na peke yangu siwezi. Lazima nahitaji na ushirikiano wa mwananchi yoyote ule ambaye yuko tayari kuungana nami katika hiyo kampeni, katika hiyo kitu. Mungu atambariki.
Ni umekuwa na historia ya kufanya kazi za design hii. Ningetamani kufahamu mwanzoni, kabla ya kufanya hii, ni kitu gani ambacho huwa kinakujia mpaka unatamani kutoka nyumbani kwako na kwenda kusaidia watu wengine?
Ni kitu ambacho kwanza ni kitu ambacho ni, yani unajua unapofanya huduma za kijamii inatakiwa kwanza uwe na wito. Wanasema wito, sababu bila wito hauwezi chochote kile. Ni kitu ambacho ninacho ndani yangu, ya sababu hadi watoto pia wanaoishi mazingira hatarishi nao pia nishasaidia sana watoto wadogo, unakuta labda wamefiwa na wazazi wao na wanaishi mazingira hatarishi, nao pia ninadili nao pia sana sana toka kipindi cha nyuma, ila safari hii nimeona ni dili na wanawake sasa ambao ni wagonjwa.
Kuhusiana na watoto nishafanya mwaka jana na mwaka uliopita nilikuwa nadili na watoto wadogo ambao wanaishi mazingira hatarishi. Sasa hivi nataka nidili na wanawake ambao ni wanasumbuliwa na hayo magonjwa ambayo yanatesa sana kina mama.
Queen, umekuwa ni mrembo wa tofauti sana. Watu wengi huwa mambo haya wanayakwepa, wanayaogopa sababu wanakuwa kama hawapati chochote kile. Ningetamani kufahamu kwanza historia yako nyumbani. Kuna mtu ambaye alishawahi kupitia matatizo kama hayo, labda ndo wakawa anakuforce uweze kufanya kama hivyo, ama ni jambo gani ambalo linakusukuma haswa haswa mpaka unafanya jambo kama hilo?
Kiukweli kiwasilia, kuna bibi yangu aliumwa ugonjwa wa kansa. Nilimuuguza mwenyewe na kila kitu kilichokuwa kinaendelea nilijionea mwenyewe. Kiukweli wanapata tabu sana, ni shida sana. Sometimes tulikuwa tunanunua padi zinakuisha, pampers zinakuisha. Yaani hata uwe na pesa kiasi gani, hata useme kwamba wewe ni boss, labda unaweza wewe kama wewe kumhudumia mgonjwa wako, kiukweli ni ngumu. Maana kila baada ya dakika mbili haifai. Kila baada ya dakika mbili haifai. Labda una change kila muda, unakuwa una change ili awe msafi. Labda kama unataka awe mchafu unaweza ukaacha. Lakini kama unataka mgonjwa wako awe smart, inabidi muda wote afanye changes. Sasa changes hizo inatakiwa pad, inatakiwa pampers. So kama huna pesa ni ngumu sana. Mimi nimejionea mwenyewe, nimehangaika na bibi yangu mzazi kabisa, alomzaa mama yangu. Tumehangaika naye sana. Sema yeye tulichelewa kugundua kama ni kansa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bibi yangu amefariki.
Yeah, okay, sawa. Hongera sana kwanza kwa hiki ambacho unakifanya.
Asante sana.
Ningetamani kufahamu kwenye struggle zote ambazo umekuwa ukizifanya, ulishawahi kupata mtu labda ambaye alijitokeza akakusupport kwenye hili?
Mpaka dakika hii ni mimi nilikuwa ninafanya, lakini sitangazi sehemu yoyote. Nilikuwa nafanya Queen kama Queen mimi mwenyewe, ila safari hii ndo nimeomba ni ushirikiano na media ili niweze kupata support ili nifanye kwa ubora zaidi. Maana nilikuwa nafanya katika viwango vya chini kulingana na vile ambavyo nilivyokuwa mimi. Kwa sasa hivi nataka nifanye vitu ambavyo vina ubora zaidi. Na siku zote wanasema umoja ni nguvu, tengano ni dhaifu. Mimi kama mimi Queen kufanya kitu bora peke yangu bila watu inakuwa ngumu. Kwa nahitaji ushirikiano ili tuweze kufanikisha hili swala. Yeah.
Okay, naomba niseme asante kwa hiki kwanza.
Asante sana, nashukuru pia.
Usiondoke, usiondoke. Stop hiyo rafiki yangu, iwe kwanza.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia TOPLEVELTZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.